Usafiri katika idara za serikali, huku Ruto akisema kwamba serikali itapunguza bajeti ya usafiri kwa asilimia 50, hatua ambayo itaisaidia serikali kuokoa shilingi bilioni 11 kutoka kwa usafiri wa maafisa serikalini peke yake. Rais Ruto aliyekuwa akizungumza Voi, kaunti ya Taita Taveta, alipofungua kiwanda cha mawe na chokaa, alisema kwamba agizo hilo litatumika katika idara zote za serikali ikiwa serikali kuu, idara ya mahakama pamoja na bunge. Viongozi walioambatana na rais akiwemo waziri wa madini na uchumi wa baharini Salim Mvurya walisema watafanya kazi na serikali ili kuinua uchumi kupitia uchimbaji madini hapa nchini.
Jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500, nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Tumesema safari itakayogharimiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italeta waegezaji ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kama wewe unaenda kufanya kuzurura ama wewe unaenda sokoni kwenda kununua marinda ama kwenda kununua jeans ama kwenda kununua viatu, wewe tafuta pesa yako, wewe uende ufanye hiyo kazi. Pesa ya wananchi ya Kenya haiwezi kutumika kwenda kufanya shopping. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50% pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive ya mambo ya travel, ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai.
Swadakta, kwa hilo Bwana Rais William Ruto tunakupa hongera kabisa.